Tunakusifu Baba, haleluya, tunakusifu Mesia, haleluya, tunakusifu Baba, haleluya, tunakusifu Mesia, maana fadhili zako ni za milele, maana rehema zako ni za milele, maana fadhili zako ni za milele, maana rehema zako ni za milele Baba, yeah.
Uliwavusha bahari ya Shamu Waisraeli, uliwavusha bahari ya Shamu Waisraeli, wakavuka mpaka ng'ambo ya pili, wakavuka mpaka ng'ambo ya pili. Uliwavusha bahari ya Shamu Waisraeli, uliwavusha bahari ya Shamu.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Galilaya Murusi TV. Muda huu tupo maeneo haya ya viwanja vya FPCT GALILAYA MURUSI tukiwa na baadhi ya waumini wa kanisa hili kwa ajili ya maandalizi. Tunataka kuzungumza kwa ajili ya maandalizi. Kuna maandalizi ya uzinduzi wa misheni ya FPCT Murusi. Sasa tunao baadhi ya waumini walioko mahali hapa, tunataka kuzungumza nao ili kuweza kuwasikiliza ni lipi walilonalo kwa siku hiyo. Wao watatuambia tarehe, lakini na mambo mengine yanaendelea. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri kabisa.
Naomba kabla ya kuendelea unaweza kujitambulisha kwa majina yako, alafu baadaye tunaendelea.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Fwaya Demwa. Naabudu hapa FPCT Murusi Galilaya. Shukuru sana kwa ajili ya ujio wenu, karibu sana.
Asante sana. Ndio tumeona tumefika maeneo haya, tumekuta kwamba mazingira yamebadilika kidogo. Sasa hatujajua ni kitu gani kinachoendelea mahali hapa.
Asante. Labda kabla sieleza, hapa kuna kitu kinaitwa walking vision, yaani maono yanayotembea. Hii ilikuwa ni safari ndefu sana mpaka kufikia mahali hapa. Hapa unachokiona ni maandalizi ya uzinduzi wa mission ya FPCT Murusi ambayo inajumuisha makanisa mengine ya pembeni, lakini itakuwa ni siku ya furaha. Tunakaribisha watu wote siku ya tarehe 27 angalau wajongee mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi ambao utafanyika siku hiyo. Karibu sana.
Asante sana. Tumesikia kwamba ni tarehe 27, sasa hatujajua labda ni mwezi gani, mwaka gani, ili na watu au mtazamaji anayekutazama aweze kuwa makini sana kwa siku hiyo. Huenda labda anaweza kuwa yupo mbali na hapa kwa ajili ya maandalizi, labda huenda anaweza akaja na yeye kama atavutiwa sana.
Amina, amina. Uzinduzi utafanyika tarehe 27 mwezi wa 3 ya mwaka 2022. Hapa hapa kuanzia asubuhi mapema, tutaanza asubuhi mapema kwa ajili ya uzinduzi. Nadhani itakuwa ni sherehe kubwa, sherehe kubwa sana. Kwa ajili ya uzinduzi huo.
Unawaambiaje watu ambao wapo mbali na hapa?
Waliopo mbali tunawakaribisha sana, na siku hiyo nadhani tutakuwa live kama siku zote, tutakuwa live kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya uzinduzi, kwa ajili sasa ya kusherehekea maono haya ambayo yametembea toka siku nyingi nyuma mpaka leo tumefikia, mpaka hiyo tarehe 27 itakapofikia. Nawakaribisha sana, kama watakuwa na uwezo na nafasi ya kufika, basi wafike mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi utakapofanyika.
Asante sana.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Kama tulivyokwisha kuwatangazieni kwamba tunaendelea na tumeshapata briefing kidogo au taarifa kidogo kwamba kuna maandalizi ya uzinduzi wa misheni ya Murusi ambayo inabeba matawi matano ikiwemo Juhudi, Mkombozi, Kwazi na Mwilamvya, lakini pia vivile na tawi kubwa ambalo ni tawi mama la Murusi ambalo linaenda kuzinduliwa tarehe hiyo 27 mwezi wa 3 2022. Bado tunaendelea kuzungumza na idara tofauti tofauti na watu tofauti tofauti wa maeneo ya FPCT Murusi ili kuweza kupata kitu gani walichonacho kwa ajili ya maandalizi hayo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, salama, namshukuru Mungu, asante.
Habari za uzima? Karibu sana. Naomba tu leo umetembelewa na channel ya FPCT Murusi, tunaomba uweze kujitambulisha kwa majina yako afu baadaye tuendelee na agenda iliyopo mbele yetu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Uzia Musa Venus, ni muumini wa hapa FPCT GALILAYA MURUSI. Kwa kweli ninayo furaha sana kukutana na nyie asubuhi ya leo.
Asante sana. Asante sana, tunashukuru mpendwa mtazamaji, tunashukuru sana kwa utambulisho wake. Niombe tu moja kwa moja, anaweza akatuambia kwamba mahali hapa FPCT Murusi yeye yupo labda, maana kanisani panakuwepo idara tofauti tofauti. Tunaomba anaweza akatuambia kwamba yeye yupo kwenye idara gani na idara hiyo wao kwa upande wao wamejiandaje. Karibu sana.
Amina, asante sana. Mimi niko katika idara mbili. Idara ya kwanza niko chini ya idara ya CYM ambayo inashughulika na watoto na vijana, lakini pia niko katika idara ya sifa na muziki kwa sababu mimi ni mwimbaji wa kwaya ya Shalom. Sisi kama waimbaji tumejiandaa vya kutosha, nyimbo zimekwisha kuandaliwa, yani tuko vizuri sana. Kwa hiyo tunawaalika muje kuona kile tulichokiandaa, lakini pia kundi la kusifu na kuabudu wako vizuri sana, wamejiandaa vizuri sana. Imebaki ni kazi yako wewe kutembelea mahali hapa, kufika mahali hapa, uweze kupata na kupakua kile ambacho tumekipika na kukiandaa kwa muda mrefu sana. Amina.
Asante sana. Umebaki wewe ambaye unatutazama kwa muda huu, wahi mapema, usikose, fanya haraka sana. Kutoka Dar es Salaam, Mwanza au wapi, kufika Kasulu sio mbali sana. Unakaribishwa siku hiyo uweze kupata neno la uzima. Karibu sana. Asante. Asante sana kwa majina, amesha kwenda kujitambulisha, tumesha kwenda kupata ni kitu gani yeye alichonacho. Hebu tunaomba tuambie kwamba wewe umesema kwamba kuna hafla kubwa sana ambayo inakwenda kuandaliwa tarehe hiyo, ambayo ni uzinduzi wa misheni, kama wengine walivyokwenda kutangulia kusema kwamba kuna uzinduzi wa misheni. Unawaambiaje watazamaji ambao wao hawajapata nafasi au mwaliko? Unawaambiaje kwamba siku hiyo wafanyeje ili waweze kufika siku hiyo? Maana wengine anaweza kusema kwamba kuna umbali zaidi, au labda nikishinda huko kuna njaa sijui nini. Maana wengine wao wanataka kwamba wanapokuja wapate kidogo kifungua kinywa. Kwa hiyo sasa siku hiyo wewe unawaambiaje?
Jamani, nashindwa hata niwaelezeje, yaani nashindwa niwafafanulieje, kwa sababu upande wa chakula tumejipanga vilivyo, upande wa msosi, yani jamani wote, yani tumeandaa chakula cha pamoja, makuli, kitu cheda jamani, tumetoa michango yetu, tumejipanga, tumejizatiti vilivyo.
Msosi weka hapa moto moyoni.
Sisi kama wamama, sisi kama idara mbalimbali, kwa kweli tumejipanga vilivyo. Tunawaalika watu wote, tunawakaribisha watu wote, kila mtu atakula, kila mtu ataondoka ameshiba, maana ni mahafali kubwa ambayo tunamuidhinisha Yesu wetu. Nashindwa jinsi ya kuelezea, maana furaha nilionayo moyoni mwangu, natamani hata wewe uje siku hiyo ushuhudie. Sio ndoto bali linaenda kutimia. FPCT Galilaya Murusi, hakika Yesu amefanya, hakika Yesu ataonekana. Karibuni watu wote, tutakula, tutakunywa, hakika tutasaza. Kwa Yesu ni raha.
Usipange kukosa siku hiyo, maana amesema kila kitu kipo. Mimi mwenyewe nitakuwepo siku hiyo lazima, maana nimesikia kutokana na mazingira ya maandalizi ya uzinduzi huo, ipo kamati maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya chakula. Kuna nyama, wali. Wewe unapenda ubwabwa? Usipange kukosa siku hiyo, siku ya ubwabwa. Kuna nyama nyingi sana, kuna kuku vyepe, lakini pia vile ipo burudani na uponyaji mkubwa sana. Usipange kukosa siku hiyo. Karibu sana. Asante sana mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea. Yaani hii ni series hadi tarehe 27 itakapokuwa imepita. Tunaye mdada mwingine hapa atajitambulisha kwa majina yake, unamuona alivyo shine vizuri kabisa, anazo hereni nzuri sana. Tunaomba ajitambulishe kwa majina alafu baadaye tuendelee. Karibu dada.
Asante mtangazaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri.
Asante sana. Naomba ujitambulishe kwa majina yako ili mtazamaji anayekutazama na yeye aweze kukufahamu vizuri, alafu baadaye tuendelee.
Sawa, nashukuru kwa nafasi hii. Kwa majina yangu naitwa Esther Doto Zakaria, ni mshirika wa FPCT Murusi. Ninafurahi sana kupata nafasi hii kwa ajili ya kueleza tamasha ambalo liko mbele yetu la uzinduzi wa misheni yetu. Kitu cha kwanza, napenda kufurahi kwa maono makubwa ambayo mchungaji wetu ameyaleta mbele zetu. Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa nafasi hii. Mimi napenda kuzungumzia kuwakaribisha washirika wote wa matawi yote, hata makanisa yetu ya jirani. Tutakuwa na sherehe kubwa, na kwa wale ambao ni waumini wetu tunawaomba mje, kwa sababu watakuwepo viongozi wakubwa kutoka majimboni, kutoka misheni, kutoka sehemu mbalimbali hadi taifa watakuwepo. Kwa hiyo kuna wengine hawajui viongozi wetu, tunawakaribisheni sana, karibuni mpate kuwafahamu.
Ndugu mtangazaji, labda kama una jambo lingine unaweza kuniambia.
Mpendwa mtazamaji, usipange kukosa siku hiyo. Kama utakuwa unaumwa, tunaomba tu uje, hata ukiwa kwa machela unakuja unasukuma kwa baiskeli, uje siku hiyo, utapata uponyaji siku hiyo wa kutosha. Tunakaribisha, usipange kukosa siku hiyo. Asante sana.
Asante.
Amina, Njema sana.
Habari za uzima? Yupo mbele ya kamera ya FPCT Galilaya Murusi. Tungeliomba uweze kujitambulisha kwa majina yako afu baadaye tuendelee.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nikushukuru kwa nafasi hii, kunipa nafasi hii ili kuweza kusema chochote kwa ajili ya jambo ambalo liko mbele yetu linalohusiana na uzinduzi wa misheni yetu hii mpya kabisa kwa upande wetu wa jimbo la Kasulu. Na kwanza kabisa jina langu naitwa Paulo Mbari, ni mwenyekiti wa kwaya ya Shalom FPCT hapa Murusi Galilaya. Lakini pia ni mwenyekiti msaidizi wa idara ya Injili na Misheni kwa hapa kanisani kwetu na misheni yetu tarajiwa. Jambo la kwanza kabisa, mimi jambo hili nalichukulia kama ni jambo kubwa ambalo Mungu ametutendea kwa historia ya kanisa letu. Ni kanisa ambalo kimsingi limeanza katika hali ya kawaida sana, na kadri ambavyo Mungu amekuwa akitubariki na Mungu kuendelea kulipanua na kuleta maono ya watumishi mbalimbali, basi limekuwa likiendelea tukiwa na jengo dogo, lakini kwa sasa tuna jengo kubwa sana. Na hivyo kulingana na watumishi mbalimbali walikuwepo na baadhi ya watumishi kuwa wanahamishwa, lakini kwa sasa tumepata mchungaji mwingine ambaye ni Jafet Gilead, naye huyo akaja na maono makubwa ya kuweza kuwezesha kanisa letu kwenda katika viwango vya kisasa. Na hata hivyo tunamshukuru Mungu kwa maono haya ambayo sasa yamekamilika na yametimizwa kwa ajili ya kuweza kuzindua kanisa hili kwa kiwango cha kanisa la mahali. Ni jambo kubwa sana. Na kwa historia ama ukisoma hata maandiko katika Biblia, kuna wakati Yesu alifananisha swala la utumishi kama maisha ya kawaida. Na ukiangalia wakati alipotoa mfano kwa habari ya watu waliopewa talanta wakiwa ni watano, lakini wale watano kila mmoja alipewa eneo lake, na kila mtu aliyepewa eneo lake alilifanyia kazi na sawa na kusudi ambalo Yesu alikuwa amekusudia ili mtu apate. Na ukiangalia zile talanta, baadhi yao na mmoja wao alionekana kufanya vibaya. Na nichukulie tu kwa mfano wa mtumishi wetu mchungaji ambaye sasa hivi ndio mwenye mbeba maono wa jambo hili, nimfananisha kama mtu aliyechukua talanta ndogo lakini akaenda kuitumia kwa viwango vikuu na hatimaye kuleta matokeo makubwa. Kwa hiyo mimi ni furahi sana kwa jambo hili na nichukue mtazamo mkubwa ambao ninauona kwamba kanisa hili sasa haitalishia hapa, litaendelea kupanda viwango na viwango kulingana na jinsi Mungu anavyotubariki na kubariki mtumishi wetu mchungaji. Kwa hiyo nitoe rai kwa watazamaji na mnaonisikia na mnaosikia kipindi hiki kwamba jambo hili ni kubwa. Kwa upokeo wa watu na washirika wengi wa kanisa letu wamepokea vizuri, na si tu wa kanisa letu, ni hata wa makanisa mengine wanajaribu kufikiri jambo hili limekuwaje, limetokeaje, wanashangaa ni jambo kubwa sana. Lakini nichukue tu nafasi kuwakaribisheni kwamba msishie tu kufikiri na kujiuliza kwamba imekuwaje, lakini sogeeni na karibuni siku ile ya tarehe 27 mwezi huu wa tatu, kutakuwa ni tukio la kujionea waziwazi. Kwa hiyo usikose nafasi hiyo na usikose wakati huu wa kuja kushuhudia uzinduzi huu. Utakuwa ni uzinduzi wa baraka, maana utasheheni watumishi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia na kuweza kuonyesha jambo hili kwamba ni Mungu amekusudia, si mwanadamu. Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii, asante sana.
Unawaambiaje kwamba watazamaji nyie, kama umesema wewe ni mwenyekiti wa kwaya Shalom, sasa waimbaji mmejiandaaje nyie kama waimbaji? Mmejiandaaje siku hiyo kwa ajili ya tukio hilo? Je, tutaimba zile zile nyimbo zetu za zamani au yapo kuna vitu vizuri konki tumeviandaa? Karibu.
Kama mwenyekiti wa kwaya pia ya kwamba tumejiandaje kwa habari ya uimbaji kwa ujumla wa kanisa letu la misheni, na tumejipanga tutakuwa na nyimbo nzuri zinazohusiana upokeaji wa jambo hili na tukio hili kubwa. Kwa hiyo kutakuwa na nyimbo maalum zitakazoonyesha jambo hili kwamba ni jambo kubwa la baraka. Hakutakuwa na nyimbo zingine za kawaida, isipokuwa tutakuwa na nyimbo ambazo ni zinazoonyesha tukio halisi lenyewe. Kwa hiyo ni kukaribisha tu, njoo usikie. Na kutakuwa na waimbaji wengi wengi Sana ambao wako katika misheni yetu hii na wataimba. Kwa hiyo usikose kabisa, karibuni. Na lakini pia tumejipanga kwa upande wa injili kwamba wainjilisti kama mwenyekiti wa injili kwamba tutakuwa na vipindi ambavyo tutakuwa na huduma mbalimbali kwa wale ambao watajitokeza wenye shida mbalimbali, bado tutakuwa na nafasi pia ya kuwaombea. Kwa hiyo kutakuwa na huduma zote na shughuli zote zitafanyika bila kupungua. Nashukuru sana.
Asante sana mpendwa mtazamaji, na kuuliza swali ni kwako wewe unayetutazama. Talanta yako wewe, talanta yako umeweka begani, umeweka kichwani au umeweka uvunguni, ili mwenye nalo akija kukuuliza umwambie kwamba mimi nimeona wewe ni mkorofi, nimekurudishia talanta yako hii. Lakini nikombe usifanye hivyo. Naomba talanta yako hiyo ifanyie kazi, ili atakapokuja bwana harusi akute kwamba wewe umeleta faida kidogo. Ubarikiwe. Au siku hiyo ya tarehe 27 ni kitu gani kitatokea? Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Habari za uzima?
Ni njema sana.
Awali ya yote naomba uwaambie watazamaji wanaokutazama kwamba wewe ni mtu gani na ni mtu unahusika na idara gani, alafu utaendelea na kitu gani ambacho umewaandalia kwa siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji mnaonitazama asubuhi ya leo. Leo ni asubuhi ya pekee ambayo nimepata kibali kusimama mbele yenu. Mimi ninaitwa Elizabeth Aidan Sabigoro. Mimi ni mwanasifa, yani praise and worship. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuwasisitiza jambo fulani. Siku ya tarehe 27 tunalo jambo letu jamani mahali hapa. Hilo jambo ni jambo ambalo ni zuri, ni jambo ambalo lenye baraka. Tuko hapa tutazindua uzinduzi wetu wa mahali hapa, yani ili kanisa sasa ambalo tuko chini ya, lakini kwa siku hiyo tutakuwa ni kanisa la mahali. Na mimi kwa sababu ni mwanasifa, kabla ya kuendelea na mengine niwaonyeshe kidogo muone kitakachoendelea siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Tuonyeshe, tusikie.
Haleluya.
Amina.
Twende kidogo. Amen, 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 amen. Haleluya.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Imba na wewe unaitutazama. Wewe unakaa unatushangaa tu, hutaki kuimba.
Haleluya.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo itakuwa ni moto.
Amen.
Kwa leo nimewapa tu kauonjo kidogo ili mvutiwe, ili mnapokuja mje uone vitu vitakavyoendelea. Sisi tutawahi sana kama wana praise, tutafanya vitu vizuri, tutahamasisha wengine ili waweze kuvutiwa zaidi kusogea mahali hapa, kwa sababu tumeungana na wana praise wenzetu kutoka makanisa jirani na wana praise wenzetu kutoka makanisa yaliyo chini yetu. Kwa hiyo tuko pamoja kwa sababu ya umoja, na naamini tutafanya vizuri na tutafanya vizuri zaidi kama Mungu alivyopanga. Najua shetani siku hiyo hatakuwa na nafasi kwa sababu tutakanyaga, yani siku hiyo itakuwa ni moto. Kwa hiyo karibuni sana wapendwa, karibuni sana sana sana. Tunawasisitiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu muweze kuwepo mahali hapa. Vitu vitakavyokuwepo ni vitu vya utofauti, tofauti na siku zote ambazo tunakuwa na ibada zetu mahali hapa. Siku hiyo kwanza ibada itakuwa ni nje, kwa sababu tutajua umati wa watu utakuwa ni wengi na watu, kila mtu atakuwa anatutazama. Kwa hiyo tunazungumza kwa sababu kila mtu atakuwa anatuangalia. Kwa hiyo karibuni sana, na kwaya mbalimbali za kila aina zitakuwepo mahali hapa kama mwenyekiti wa waimbaji alivyosema. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni moto. Kwanza siku hiyo, yani hata hivi nilivyopendeza sitakuwa hivi nilivyo. Naamini kwamba Mungu atafanya zaidi na nitapendeza kwa viwango zaidi, na wengine watapendeza kwa viwango zaidi kama waimbaji, kwa sababu sisi unajua tukiwa tunaimba hatutakiwi kuja tukiwa hovyo hovyo, kwa sababu Mungu mwenyewe anatazama moyo, lakini anatazama pia kwamba anatumikiwa na watu wa viwango wa aina gani, kwamba watu wanaojitoa kimwili pamoja na kiroho. Kwa hiyo ukisimama kimwili pamoja na kiroho, naamini Mungu atakutumia pamoja na wewe. Karibu sana sana sana, ninakusisitiza karibu sana sana, kwa sababu siku hiyo itakuwa ni moto. Hiki nilichokizungumza sio masihara, njoo ujionee. Haleluya, na Mungu akubariki.
Asante sana mpendwa mtazamaji na mdada, tumekwenda kumsikiliza maoni yake na mapendekezo yake ambayo yeye anayo, lakini tunaomba kuambia sasa, wewe unayetutazama sasa hivi, siku hiyo, kutokana na maelekezo na furaha au watu walionayo wa mahali hapa Murusi, siku hiyo tutakuwepo live kupitia YouTube channel yetu ya FPCT GALILAYA MURUSI, lakini pia vivyo tutakuwa live kupitia channel yetu ya Facebook ya FPCT GALILAYA MURUSI. Usipange kukosa siku hiyo. Endapo kama labda utapata nafasi, naomba tu hata kama ukiwa nyumbani uweze kututazama, tutakuwa tunaendelea. Endapo labda unaweza kuwa upo mbali, tunaomba tu ututazame, utufuatilie kwa matukio zaidi ili kuweza kutambua na kupata baraka za Mungu. Naomba usipange kukosa siku hiyo. Amen.